Breaking news: Manara amponza Injinia Hersi Said. Naam, mtazamaji wa Sportika Online TV, habari zilizotufikia hivi punde ni sakata la Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans anayetumikia kile kifungo cha miaka yake miwili ya kutojihusisha na soka nje na ndani ya Tanzania pamoja na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20. Sasa leo hii Jumapili asubuhi ya leo imetoka taarifa mpya kuhusiana na sakata hilo la ndugu Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho kilitokea siku ya jana Jumamosi katika tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa shirikisho la soka Tanzania kupitia kamati yake ya nidhamu Julai 21 mwaka huu ilifikia maamuzi ya kumfungia ndugu Haji Sunday Manara kwa kipindi cha miaka miwili kutojihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania kutokana na kile kilichoelezwa kwamba alifanya utovu wa nidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Sasa baada ya kutoka adhabu hiyo kukawa na vitu vingi ambavyo vilitokea. Ikumbukwe ya kwamba Haji Sunday Manara aliita waandishi wa habari na kujaribu kuzungumzia sakata lake la kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo kupitia press conference hiyo alitoa shutuma nyingi dhidi ya Rais Wallace Karia na baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania kutokana na kile alichokiita kutokuwa na mazingira sahihi ya utendaji kazi wake. Sasa kumekuwa na vitu vingi licha ya kwamba presi hiyo alihodhi Bwana Manara, haikujibiwa kitu na shirikisho la soka Tanzania TFF zaidi ya katibu mkuu Bwana Wilfred Kidao ambaye yeye alieleza kwamba kuna baadhi ya content ambazo alizizungumza ndugu Haji Sunday Manara zilikuwa hazina ukweli, hususan katika content ya kusema kwamba kuna baadhi ya maeneo ndugu Wallace Karia alikuwa anakosea. Sasa baada ya kuwa na kimya cha muda mrefu, nikukumbushe tu jana siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ilifanya tamasha lake kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi ambalo linafanyika kila mwaka, ambapo katika tamasha hilo mara nyingi imekuwa ikizoeleka ya kwamba ndugu Haji Sunday Manara ndo mara nyingi anakuwa hosti wa kutambulisha wachezaji wapya. Sasa maneno yalikuwa ni mengi ya kwamba Haji Sunday Manara amefungiwa, suala la utambulisho wa wachezaji wapya litafanywa na nani, wakati wengi wamezoea zile mbwembwe za Haji Sunday Manara. Sasa wakati tamasha hilo jana likiendelea, ambapo watu wengi walikuwa wakitarajia kuto kumwona ndugu Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho kilitokea katika adhabu ya TFF. Haji Sunday Manara alikuja uwanjani na kufanya utambulisho wa wachezaji kama ilivyo kawaida katika matamasha yaliyopita ama katika tamasha lililopita la msimu uliopita. Sasa maswali yakawa ni mengi, nini kitakuwa hatma ya ndugu Haji Sunday Manara baada ya kile ambacho alikwenda kukionyesha katika siku ya jana? Sasa nikwambie tu, shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa taarifa mpya leo asubuhi, na nitaisoma taarifa hii muda mchache kutoka sasa, baada tu ya kukukumbusha baadhi ama kukupitisha katika baadhi ya maeneo ambapo kumekuwa na changamoto kuhusiana na sakata la ndugu Haji Sunday Manara. Sasa baada ya utambulisho, nikukumbushe tu hiyo jana, baada ya utambulisho wa wachezaji, ndugu Haji Sunday Manara alitoa taarifa kwa umma wa mashabiki ambao walikuwa wamejazana katika uha wa dimba la Benjamin Mkapa, wananchi katika sherehe yao, akisema kwamba yeye hajajihusisha na masuala ya soka kwa kufanya kile ambacho alikifanya, bali alikuja uwanjani kama mshereheshaji kwa maana ya MC, kama ilivyo ma MC wengine wakina Maulid Baraka wa Kitenge, wakina Zembwela ambao pia walikuwepo katika shughuli hiyo. Jambo ambalo liliibua shangwe uwanja mzima, watu wakiwa wanacheka. Nikukumbushe tu pia katika mchezo huo wa jana, baada ya utambulisho, Yanga walikuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Vipers kutoka kule nchini Uganda, ambapo kwa bahati mbaya Yanga walipoteza kwa mabao 2-0, ambapo licha ya kupoteza kulikuwa na burudani nyingi sana, burudani za muziki. Wasanii mbalimbali wa singeli walitoa burudani, msanii Marioo alikuwa hapo, Mimi Mars na wasanii wengine wengi ambao waliendelea kutoa burudani kwa wananchi ama wanayanga. Lakini baada ya hapo kulikuwa kuna nasaha pia kutoka kwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, ndugu Abdurrahman Kinana, ambaye pia alikuja kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais pia, ambaye alituma salamu zake akisema yuko tayari kushirikiana na timu za michezo kwa maana ya Simba na Yanga katika maendeleo ya soka Tanzania. Sasa baada ya hayo yote, swali kubwa bado liliendelea kusalia katika kile ambacho amekifanya ndugu Haji Sunday Manara na nini kitakuwa matokeo ya kile ambacho alikionyesha Bwana Haji Sunday Manara. Sasa nitakujuza tu kile ambacho TFF sasa wamekiamua ama wamekieleza asubuhi ya leo. Nitakusomea taarifa kwa umma inaeleza hivi, na nukuu kile ambacho kimeandikwa katika taarifa hiyo kwa umma ya TFF. Secretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa habari wa klabu hiyo ndugu Haji Sunday Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu. Wakaweka kwenye mabano kuieleza kwamba any football related activity kwa lugha ya Kimombo, na kuendelea kusema lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Hersi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 nambari 1A ya katiba ya TFF pamoja na ibara namba 1-6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Said kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepeleka mashtaka hayo. Walalamikiwa watapelekwa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa hii leo asubuhi na Shirikisho la Soka Tanzania kupitia kitengo cha habari na mawasiliano, ikisainiwa na Clifford Marion Ndimbo ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa TFF leo Jumapili ya Agosti 7 mwaka 2022. Sasa swala la Haji Sunday Manara linaonekana kuwa pasua kichwa kweli kweli. Ni swala sasa la kuendelea kusubiri nini kinakwenda kutokea kuhusiana na sakata hili, kama ambavyo wameeleza ya kwamba watapanga tarehe na washtakiwa wataitwa kwa ajili ya kujieleza. Endelea kutazama Sportika Online TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama like, kengele, na wakati wote hapa ni habari moto moto na za uhakika.